Subscribe Mwananchi Digital. Leo ni siku ya 5 ya mwezi wa 5 2020. Sura ya Tanzania iko hewani muda huu na nipo na ripoti za matukio makubwa machache kati ya mengi yaliyopita mezani kwangu leo. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imesema hadi sasa kuna jumla ya viwanda na taasisi 12 ambazo zinatengeneza vifaa tiba kama barakoa, vitakasa mikono na mavazi maalum kwa watoa huduma za afya nchini. Aidha, viwanda vidogo 55 vya nguo na mavazi pia vimeunga mkono na kuanza kutengeneza barakoa kwa kutumia malighafi ya kitambaa. Vivyo hivyo, viwanda vya kutengeneza vitakasa mikono vilivyosajiliwa hadi sasa vimefikia 40. Mbunge wa Momba Mheshimiwa David Silinde kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo mapema leo amethibitisha barua aliyomwandikia mwenyekiti wa chama chake Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhusu kujiuzulu nafasi zake ndani ya chama hicho. Ripoti kamili anaitoa Mheshimiwa Silinde.
Cha kwanza kabisa ambacho Watanzania wanapaswa wafahamu, tuko hapa bungeni kwa udhamini wa vyama vyetu vya siasa, lakini waliotupigia kura ni wananchi wa majimbo ambayo tunawaongoza. Kwa mfano mimi naongoza jimbo la wananchi wa jimbo la Momba. Kwa hiyo ninaowawakilisha hapa ni wananchi wa Momba kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo ikitokea siku Chadema wakaninyima udhamini wa kugombea kwa chama chao, wananchi wa Momba wanaweza wakanichagua kwa chama kingine, au Chadema wanaweza wakanipa udhamini kwa chama chao na bado wananchi wasinipe idhini ya kuja hapa bungeni. Kwa hiyo idhini ya mtu kufika bungeni ni wananchi na wala sio chama cha siasa. Chama cha siasa ni mdhamini tu, yani kama gari. Ukiamua kwenda Dar es Salaam kwa Shabibi, kwa Kimbinyiko, ama ukiamua kwenda kwa kitu chochote unaweza ukafika huko. Sasa mimi nimekuja kwa sababu jimboni kwangu kwa sasa hivi kuna matatizo mengi na ambayo yanahitaji kupatiwa majibu kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo lile azimio la mwenyekiti sio azimio baya, kwa sababu anataka sisi wabunge tujilinde. Lakini ukweli tutajilinda sisi wabunge, wananchi ambao tunawaongoza wanaendelea kufa. Kwa ule kibinafsi mimi sioni kama ina mantiki sana. Na mwisho wa siku tukijilinda sisi kama wabunge, baada ya siku 14 tunarudi humu ndani bungeni, tunakutana na watu wale wale ambao hawajapima na bunge ni lile lile. Kwa hiyo unajikuta bado tunakuwa bado hatujatafuta suluhisho. Na kule wakati tunaomba kura kwa wananchi, tuliahidi mbele za wananchi kwamba tutapambana mpaka dakika ya mwisho na ikibidi tufe kwa niaba ya wananchi. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu kwa wananchi. Hatukuahidi kukimbia mapambano, kwamba mapambano yanayoonyesha sisi tutakufa, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kukimbia badala ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo nipo hapa kutekeleza kitu ambacho niliwaahidi wananchi wa Momba. Na la mwisho, nimeona taarifa ambayo ametoa mnadhimu mkuu wa kambi Mheshimiwa Esther Bulaya kwamba wabunge wa Chadema wamenitaka nijiuzuru nafasi zangu za uongozi, na mimi nitumie fursa hii rasmi kumwambia kabisa kwamba nilimwandikia mwenyekiti Freeman Mbowe na katibu mkuu jana kujivua nafasi yangu ya ukatibu wa bunge pamoja na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema mashirika ya kimataifa ya ndege yameonyesha nia ya kuanza kufanya safari zake nchini katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro wakati wa msimu wa utalii unaotarajiwa kuanza mwezi wa Juni. Amesema mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla unachangia asilimia 80 ya mapato yote yanayotokana na sekta ya utalii nchini, hivyo kuanza kwa safari za ndege kutainua hali ya uchumi.
Mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii. Mkoa wa Arusha pamoja na kanda nzima ya kaskazini unachangia karibuni asilimia 80 ya mapato yote yanayopatikana na utalii. Lakini utalii kwa ujumla wake unachangia asilimia 25 ya fedha zote za kigeni ambazo zinaingia kwenye nchi yetu. Utalii pia unachangia asilimia 17.5 ya pato lote la taifa linaloingia katika nchi hii. Kwa hiyo ni sekta muhimu, ni sekta nyeti sana. Ni sekta ambayo inategemea dunia ili iweze kwenda, kwa sababu ni sekta ambayo inategemea wageni kutoka nje ya nchi waweze kusafiri na kuja kwenye nchi yetu. Kwa kipindi hiki cha changamoto ya ugonjwa huu wa corona, ugonjwa ambao umesumbua dunia nzima, ulipelekea mashirika mengi ya ndege duniani kusitisha safari zake. Na kitendo cha kusitisha safari kimechangia wageni kutokuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye mkoa wetu wa Arusha na hata pia na maeneo mengine mbalimbali ya dunia.
Lakini tumefurahi kuona hivi karibuni, baada ya kuangalia taarifa mbalimbali, tumeona sasa mashirika mbalimbali ya ndege duniani yanafikiria kurejesha safari zake. Shirika la ndege kama la KLM ambalo lilikuwa linashuka kwenye uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa KIA, shirika kama la Emirates yanafikiria kuanza safari zake kuanzia mwezi wa 6. Na sisi kama mkoa tumepata bahati kwa sababu utalii wetu una vipindi mbalimbali. Una kipindi cha low season na una kipindi cha high season. Kipindi cha low season kinaanza mwezi wa 4 mpaka wa 5. Na kwa bahati mbaya hicho kipindi ndio kimekumbwa sasa na changamoto ya janga hili la corona. Miaka yote ya utalii, kipindi cha low season, ziko baadhi ya hoteli ambazo zilikuwa zinafunga, yako baadhi ya magari ambayo yalikuwa yanaacha shughuli zake, maana watalii ni wachache au hakuna kabisa, inakuwa ni ngumu sasa kuwapeleka mbugani. Kwa hiyo baadhi ya wamiliki wa magari waliamua kusimamisha magari yao, na baadhi ya wamiliki wa hoteli wamekuwa miaka yote wanafunga baadhi ya loji zao, hasa zile ambazo ziko mbugani. Lakini tumefurahi kuona kwamba kuanzia mwezi wa 6, kipindi ambacho tunaanza kwenda sasa kwenye high season, kwa sababu high season inaanzia mwezi wa 6, wakati mwingine inakwenda mpaka mwezi wa 10. Ni kipindi ambacho dunia inafikiria kufunguka tena. Ni kipindi ambacho ndege mbalimbali duniani zinafikiria kuanza tena safari yake. Kwa sisi mkoa wa Arusha kama kitovu cha utalii, tumeona sasa tuanze mikakati, tukae na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii, tukae na wataalamu wa masuala ya utalii na masuala ya uchumi ndani ya mkoa wetu, tuanze kujadiliana kuona namna gani nzuri zaidi ya kuanza kujipanga upya ili tuanze kunufaika na kipindi cha high season.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu mapema leo amezungumza, na hii ni wakati akipokea msaada wa vifaa kinga, vipeperushi, mabango na vifaa vya kutoa elimu kwa umma kwa ajili ya waandishi wa habari nchini. Kupitia Sura ya Tanzania, Waziri Mwalimu huyu hapa.
Na kwa upande wa msaada wa UNESCO, kama alivyoeleza pia representative, msaada huu unaelekezwa kwa ajili ya wanahabari, na sote tunafahamu katika mapambano dhidi ya corona wanahabari wamekuwa ni wadau muhimu sana katika kufikisha taarifa kwa jamii kuhusu hali ya maambukizi, njia gani za kujikinga, lakini pia wameendelea kushirikiana nasi katika kuhimiza wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya. Tunaendelea kuhimiza vyombo vya habari kutoa taarifa sahihi zinazohusu ugonjwa huu wa corona, lakini pia kutotoa taarifa za kuwaogopesha na kuwatisha wananchi. Muhimu tuwaambie wananchi ukweli, tuwape taarifa sahihi ili waweze kufanya maamuzi ikiwemo kuchukua hatua za kujikinga. Na tunafurahi kuona jitihada ambazo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameziweka katika miaka 4 na miezi kadhaa iliyopita tangu ameingia madarakani zimeleta mafanikio makubwa. Na hivyo tunafurahi kuona kwamba vifo vya watoto wachanga, watoto wenye umri wa chini ya siku 28 vimepungua kutoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 7 katika kila vizazi hai 1000 Machi 2020. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza katika afya za Watanzania, kwa kuboresha huduma za afya. Lakini kwa niaba yangu na wenzangu Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, tunawashukuru wakunga kwa kutoa huduma. Nitoe wito, korona ipo, lakini wanawake wajawazito hawasimami kuleta binadamu wapya duniani au kuleta Watanzania duniani. Lakini kwa sababu leo ni siku ya wakunga, nawapongeza na kuwashukuru wakunga. Juzi nimepata picha moja kutoka Arusha, mama ambaye ni corona positive, COVID-19 positive, amezalishwa. Kwa hiyo huwezi kusema humzalishi mama kwa sababu ni COVID-19 positive. Kwa hiyo ndio tunataka kusema sambamba na corona, maisha yanaendelea, watu watapewa huduma, wanawake wajawazito wataendelea kupata huduma za uzazi.
Bunge limeendelea leo na huu ni mkutano wa 19 kikao cha 21, na leo ilikuwa ni zamu ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia wabunge mbalimbali wamepata nafasi ya kuchangia hoja zao katika mapitio ya hotuba ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo imesomwa na waziri husika Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Katikati ya hotuba imezungumzwa kwamba wastani wa bei ya jumla ya sukari kwa wafanyabiashara ni kati ya shilingi 2400 na shilingi 2610 kwa kilo, na bei za rejareja ni kati ya shilingi 2700 na shilingi 2900 kwa kilo, na baadhi ya maeneo bei imefika shilingi 3500. Na hayo yamesemwa hivi punde na waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa bungeni wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Aidha, bei ya juu katika baadhi ya maeneo imetokana na gharama za biashara kutoka sukari inakozalishwa au kusambazwa. Aidha, katika kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kujitosheleza kwa sukari, serikali kupitia bodi ya sukari ilitoa idhini kwa wazalishaji kuingiza tani 40,000 za sukari ya kuziba pengo la mahitaji kwa mwaka 2019-2020. Kiasi halisi kilichoagizwa ni tani 37,866, ambapo shehena ya kwanza ya tani 9,990 ilifika bandari ya Dar es Salaam na kuanza taratibu za kiforodha kuitoa shehena hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 4 2020, na shehena ya awamu ya pili ya tani 9,990 imewasili tarehe 27 na 28 ya mwezi wa 4 2020 tayari kuingia sokoni. Kupitia sura ya michezo leo ndani ya Sura ya Tanzania tupo na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania, Mheshimiwa Mwakyembe, na amezungumzia kuhusu TFF kuvisaidia vilabu visivyo na uwezo ikiwa ligi itachezwa bila mashabiki uwanjani.
Nashukuru sana. Ndio hiyo mkutano wetu wa jana tumeazimia mambo mawili, sikutakiwa niyaseme lakini niseme tu. La kwanza, kuwakumbusha wenzetu TFF kuwasiliana na FIFA. Lile dude lina pesa ya kutosha, naona kama limeanza kusaidia baadhi ya mashirikisho kuwasiliana na FIFA bila woga kwamba tuna hili janga, tunaamua kuendelea kumalizia ligi zetu, lakini bila watazamaji hivi vilabu wanaweza kufika pale, wamefika uwanjani watu kabisa, hata pengine hata chakula wakula mchana. Sasa itakuwa ni kwa hiyo tuwasiliane na hiki chombo cha juu cha soka duniani. Lakini sio hivyo tu, tuna wenzetu wa UEFA, tuna wenzetu wa CAF. Hiki ni kipindi cha kuonyesha umahiri wa diplomasia ya michezo kwa vyombo ambavyo kwa viongozi tunaowachagua kuongoza madude kama hayo, kama TFF, kama BMT. Kwa hiyo wote nimewapa hiyo kazi kwamba hebu angalieni tufanye nini. Hawa wanahitaji kushikwa mkono. Tusiseme tumefungulia, haiwezekani. Lazima tuwashike mkono. Hiyo la kwanza. La pili, tunaangalia na sisi kiwizara tufanye nini, kwa sababu hata kabla ya corona nilikuwa naona hii ratiba ambayo mwanzoni nilipoingia wizara nilikuta ratiba ya TFF haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Unamtoa mtu Mbeya kwenda Musoma, alafu anaenda Kilimanjaro, anarudi Mbeya, anarudi tena baada ya wiki mbili Musoma. Hebu tuangalie gharama. Hawa watu wanaumia sana. Nadhani kwa kweli nimeona kama kila baada ya muda kuna maboresho yanafanyika. Na kama nilivyoahidi, hata sisi wenyewe wizara tunaliangalia, kwa sababu mkuu wa nchi akishatamka, akituita, lazima tuwe na majibu yote haya. Ndio maana nimesema nimewaita wenzangu wayafanyie kazi haya yote haya, ili hata kesho kesho kutwa akituita waziri mkuu, akituita mkuu wa nchi, tunakuwa na majibu. Na ndio sababu tupo hapa. Ndio sababu kurugenzi ipo, ndio sababu BMT ipo, ndio sababu TFF hapo, ndio sababu na mashirikisho mbalimbali na wote. Nadhani leo hii tutaendelea na mawasiliano nao, watupe picha yao, tutafanya fanyaje katika kipindi kigumu ambacho tunacho dhidi ya gonjwa hili la corona.
Sura ya Tanzania imekamilika leo. Kesho pia ni siku hapa hapa kupitia Mwananchi Digital. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.